Watu wa Homa Bay hamjambo? Waungwana wa hapa Homa Bay hamjambo? Wale home owners wapya huko juu hamjambo? Bas, mimi nimefika hapa leo. 2 years ago nilikuwa katika uwanja huu, ukiwa ni uwanja ambaye ilikuwa na nyasi, tukakuja tukaanzisha hii ujenzi wa affordable housing in 2023. Leo mimi nimefurahi hapa tumefika, sio construction site tena. Hapa sasa ni makao ya wananchi home owners wa kutoka Homa Bay. Na mimi nataka niwaambie wale wote waliohusika, kutokana na gavana wetu walitupatia approvals ya kujenga hizi nyumba na walitupatia pia shamba ya county tufanye kazi hiyo. Watu wa National Housing Corporation, chairman na managing director na team yao kwa kukamilisha hii ujenzi in time, na niwashukuru wale wote waliohusika. Nimeenda kwa nyumba ya Timothy hapa ambaye alikuwa ni muuzaji wa chakula katika hii site. Huyo Timothy sasa ni home owner katika hapa Homa Bay, yeye amejishindia nyumba. Huyu mbunge wetu Kaluma anasema huyo Timothy alikuwa anaishi karibu na kwake huko mahali kwa nyumba ya mabati, lakini leo ni home owner hapa na ataendelea na mambo yake na maisha yake na familia yake. Mimi najua hapa pia tuko na home owners wengi. Tumesikia taarifa ya wale waliongea hapa. Kuna wamama wanauza samaki sokoni, sasa ni home owners hapa. Kuna watu wa bodaboda ambao walikuwa wanahangaika na bodaboda, sasa ni home owners hapa. Kuna wafanyikazi wa serikali wale waliretire, wale wanafanya saizi ni home owners hapa. So kila mtu, every sector of our society is represented in this program of affordable housing to make sure that every citizen has a chance to live in a decent place and live in dignity. Na tumekubaliana na team yetu kwa program ya affordable housing kwamba wale wako katika social housing, ile social ya chini, tunawapatia na interest ya 3%. Wale affordable kama hawa wengine hapa wanapata na interest ya 6%. Na wale wadosi kiasi, wale civil servants na wale wengine wako na mshahara kubwa kubwa wanapata na 9%. Si ndio? Lakini hiyo yote ukienda kwa market saa hii interest ya mortgage ni 18% inaelekea 20%. So even at the highest at 9% we are still half what is available in the market. Na ni kwa sababu sisi wote tulikubaliana program ya affordable housing iwe ni program ambayo tusiweke siasa ndani yake. Ni program ya kutransform livelihoods ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Nataka nimshukuru baba hapa kwa kunishika mkono ndio hii program isonge mbele na ikamilike. Kuna wengi walipinga hii program wakifikiria ya kwamba hii program ni mambo ya siasa. Walikuwa wanafikiria ya kwamba housing fund ni slush fund ya kuendesha mambo ya siasa na mambo mengine ambayo hayana maana kwa wananchi. But now we can demonstrate and confirm that housing levy is delivering change to Kenya, is changing the lives of millions of citizens. Nimesikia muungwana hapo mmoja amesema mahali alikuwa anaishi kule ilikuwa ni mahali pa slum. Leo wako na ghorofa hapa number 4. Yaani ametoka bottom amekuja up. Ama imekaje? Sasa hii program bottom up in reality. Ama mnasemaje jameni? So mimi nasema sasa tunataka, tumeona those people who had doubts as to our commitment and as to our delivery of affordable housing can now confirm that this is a serious life-changing program for the citizens and people of Kenya. And I am now giving instructions to the National Housing Corporation to move to phase 2. Bado hapa tuko na shamba hapa sasa. Wewe Bwana Hinga na hawa watu wa National Housing, we are doing now the next 1,000 units hapa. Na sasa haitakuwa ghorofa 5 sasa, hapa sasa tutaenda ghorofa 16 pale juu, ndio dunia hii iweze kusonga mbele. Na pia tutajenga hapa hospitali na tutapanua shule, Ndio watoto wa wale watu wanakuja kuishi hapa waweze kusonga mbele. Mimi nataka nishukuru viongozi wote ambao tumeshirikiana pamoja na Wakenya wote, those who are contributing to this housing levy fund. They can now see where their resources are going, and I am going to be making an announcement on how we move forward as citizens of Kenya on the Madaraka Day here. Kwa hivyo asante sana Governor. Wacha nimuulize baba tu aseme jambo. Ama it's okay.